Mwanamke wa Kiislamu na uchumi. Waliokuwa wengi wanahisi kwamba kuna namna ambayo mwanamke wa Kiislamu anatakiwa awe, tukiamini kwamba labda huo ndo Uislamu au ndo uchamungu, kitu ambacho ni misconception. Wengi wanahisi kutokuwa na hela, kutopendeza, kutoweza kujihudumia, kutoweza kutoa charity, kutoweza kuhiji. Tunahisi kwamba ni kitu cha kawaida katika ulimwengu huu ambao tuko leo, tukatafuta katika namna ambayo Allah anairidhia, tukatumia chumo letu katika namna ambayo Allah anairidhia, na tukapata pepo kwa idhini yake. Kwa hiyo naomba tuchukue mfano wa kwanza wa Bi Khadija radhiallahu anha, ambaye alitafuta kwa halali na alikuwa na chumo kubwa sana ambalo Allah alimruzuku, na akatumia chumo lake kusupport Uislamu, akatumia chumo lake kumsupport mumewe. Wake za watu nadhani mtakuwa mnanielewa kwamba kuna hatua inafika mume anakuwa anakwama, yani anakuwa sasa nje ya uwezo wake. Maana yake pale support inatakiwa ni ya nani? Ya mke. Kwenda kuomba nje ni udhalili. Kuna yale maneno feminist wanasema kwa mitandaoni kwamba akikwama atajua anafanyaje. Yani you stay in your lane, hiyo sio jukumu lako. Yes, sio jukumu langu, but alikuwa pale, alifanya, leo amekwama. Wewe kama Muislamu unachukua nafasi kwamba huyu ni mume, amenipandisha daraja, amenipandisha cheo, huyu ni Muislamu mwenzangu. Yani unampa hizo nafasi kwamba je, hata kama angekuwa sio mume wangu, angekuwa ni kaka tu wa Kiislamu najuana naye, amekwama, nisingemsaidia? Yani aseme asante wewe umetoa, asiseme asante wewe umetoa. Sio ile asiposema asante, yani mimi huyu, yani huyu mimi nilivyojitoa kwa ajili yake, leo ana mke wa pili. Dada, was that condition kwamba sio mke wa pili? No, tulikuwa tunatoa kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Umeshawahi kukaa sehemu hauumwi, hauuguzi, haujaibiwa, hauna shida yoyote, yani ukasema mimi hapa nataka tuongee na Mola wangu mlezi? Imeshawahi kutokea? Hapana. Tunamtafuta Allah tukiwa tuna shida, naye anajua Mariam huyo anataka kuniambia nini leo, ashakwama pale. Tutafute elimu na tutafute biashara. Let's start our businesses. Hilo wazo ambalo uko nalo kichwani hapo, hilo mwakani mlitoe kwa mafichoni. You just start. Start where you are. Start popote. Wewe anza tu. Ukishaanza njoo nione mimi kama Muslim boss utajua tunaendaje.